Mimi nilikuwa mtumishi zamani wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi mtu wa nyumbani, niko nyumbani tu kutokana na matatizo yangu nilopata, mambo ya masukari haya, mpaka kufanyia operation yangu ya moyo, baadaye nikakatwa mguu. Sasa hivi niko nyumbani tu, sina shughuli aina yoyote naifanya.
Ni mandhari ya kupendeza katika kuijenga miundombinu bora hapa nchini. Imepelekea wananchi kuwa na matumaini na Rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kusimamia kuirejesha heshima na nidhamu ili wananchi wapate maendeleo. Kesi ni Dola Mkuu ni mtumishi wa mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Akizungumza na Zinjibartv nyumbani kwake Kariakoo jijini Dar es Salaam, anaelezea jinsi ya hali ya maisha kwa Watanzania alivyo.
Lakini mengine mengi anafanya mazuri tu, mengi tu. Leo Tanzania utakutana anategemea saa 4 ale muogo wa kuchemsha, huko mbele sijui haamini kama nitakula au sili, na unaweza kukuta ngoma draw hiyo. Usione hao wanatembea na machupa ya maji mkononi ya kununua yale, sio ya kununua, anaokota chupa tu anasuuza, anajaza maji, kisha kula miogo pale ya shilingi 500, anaangalia maisha mengine yatakwenda vipi. Umeona bana? Wale watu wepesi wa maisha mepesi ni watu wa mkokoteni. Sasa hivi pia kazi hawana. Huyo anayotaka mkokoteni ananunua nini? Sasa ukiangalia hali ya maisha Tanzania sasa hivi, kwa Mtanzania bado ngumu. Kwa Mtanzania, nasemea Mtanzania manake maisha yake ya kula nyumbani na watoto wake, hali ya mahospitalini, Hali ya mashuleni nzuri tu, watoto watu wache wenyewe kuwapeleka, lakini hali ya mashuleni nzuri tu. Hii ndio nchi yetu hivyo, lakini sio nchi mbaya, hapana.
Akizungumzia kuhusiana na miundombinu ya barabara, Mwinyi Mkuu amempongeza Rais Magufuli pamoja na kutoa wito.
Nchi inafanya vizuri tu, kwa sababu ukiangalia wanajitahidi sasa hivi, barabara zinajengwa. Juzi nilikuwa natoka zangu Nairobi, nimeenda kuchukua msiba mwanangu kule. Unakwenda mpaka Namanga pale, utadhani uko huna hata matatizo, unatembea ndani ya lami, juu ya lami. Wakati miaka 85 6 mimi nimepita njia ile sana, haina lami. Sasa hivi njia nzuri safi kabisa, unakwenda tu kwa muda mfupi sana. Hayo yote wanajitahidi miundombinu, lakini miundombinu ya nchi hii bila wananchi wako, nani atapita katika barabara? Cha kufanyika sasa hivi kinachohitajika, Mheshimiwa Rais anatakiwa sasa hivi awe na roho ya huruma. Palipofikia hapa anafanya kazi nzuri, lakini sasa hivi haswa anatakiwa awe na huruma itoke ndani ya roho ya kusema wananchi wangu wana tabu, imeisha tatizo. Kwa sababu naye mtu wenyewe ni mwepesi kuelewa, akilisema hilo tu basi umsikii tena mwananchi anazungumza, bwana mimi sijala bwana, mjomba wangu uko ndani anaumwa, hata sijui nifanyeje. Kwa sababu mwenyewe tayari ana huruma kwa watu, anaeleweka kama ana huruma sana, lakini wafanyie wepesi tu. Hilo ndio nalozungumzia mimi.
Nini maoni yako kuhusiana na video hii? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Haitha Mohamed, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.